Haleluya, haleluya! Atukuzwe Simba wa kabila la Yuda, mwamba wa miamba, baba wa mababa, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye enzi na mamlaka yote, Mungu mkuu aliyeacha utukufu wake mbinguni akaja duniani akamwaga damu, akafa msalabani kwa ajili yetu, akatununua kwa damu ya thamani sana. Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, atukuzwe na kuhimidiwa milele. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru Yesu kwa wema wako na fadhili zako za kuacha enzi na kuja kufa msalabani, ukatununua kwa damu yako ya thamani. Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, ninakupa access, nitumie mwanao kama chombo tu. Fanya yote wewe Bwana, ongea na kanisa lako la siku za mwisho katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu atukuzwe, Bwana Yesu ahimidiwe milele. Amen, amen, amen. Tunaingia kwenye somo letu zuri sana, somo la damu ya Yesu. Amen. Damu ya Yesu, huu ndo msingi wa maisha ya Mkristo au msingi wa kanisa. Huu ndo msingi wa kanisa la Agano Jipya. Huu ndo msingi wa maisha ya Mkristo, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ni kwa kifo cha Yesu pale Kalvari ndio tumekuwa jinsi tulivyo. Ni kwa kifo cha Yesu pale Kalvari ndio unaitwa Mkristo leo. Ni kwa kifo cha Yesu pale Kalvari ndio unaweza ukaishi maisha unayoishi ukiwa una uwezo wa kutamba ulimwengu wa roho, ukiwa una uwezo wa kuteka, kubomoa na kuteketeza ulimwengu wa roho. Ni kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tunapohubiri damu ya Yesu Kristo, maana yake tunatangaza upendo, rehema, nguvu, ushindi na fadhili vilivyopatikana pale Kalvari. Tunapoongea kuhusu damu ya Yesu, tunaongea kuhusu agano jipya ambalo Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, aliliweka na mwanadamu kwa kifo chake pale Kalvari. Ni yeye mwenyewe alijitoa dhabihu, alijitoa sadaka, akaamua kufa msalabani kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili yangu mimi na wewe. Tunapoongea kuhusu damu ya Yesu, tunaongea muhimili mkuu kwenye maisha ya Kikristo. Tunaongea kwenye kiini cha maisha ya Mkristo. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ilimwagika kwa ajili ya upendo mkuu. Ni upendo wa ajabu sana ambao Yesu alitupenda, akaamua kujitoa sadaka, akaamua kuwa dhabihu, akaamua kujidhabihu mwenyewe, akaamua kuacha enzi na mamlaka yake mbinguni, akaja kufa msalabani, akatununua kwa damu ya thamani mimi na wewe. Alikufa msalabani Yesu kwa ajili ya ulimwengu mzima. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ni msingi wa maisha ya Kikristo. Damu ya Yesu ni nguzo ya maisha ya Mkristo. Damu ya Yesu ni mhimili mkuu wa maisha ya Mkristo. Damu ya Yesu, yani ni kwa sababu ya damu ya Yesu ndio maana unaweza ukaitwa Mkristo leo, na ndio maana unaweza ukatembea kifua mbele popote ukijigamba kwamba wewe ni Mkristo, lakini ni kwa sababu ya kazi kuu aliyoifanya Yesu Kristo wa Nazareti pale Kalvari ya kumwaga damu yake, damu ya thamani iliyotupatanisha na Baba, iliyotupa haki ulimwengu wa roho. Tunatembea kifua mbele ulimwengu wa roho, tunatembea kifua mbele ulimwengu wa roho kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Bila damu ya Yesu hakuna chochote hapa duniani. Bila damu ya Yesu hakuna kuona mbingu. Hakuna mbingu bila damu ya Yesu. Bila damu ya Yesu hakuna utakatifu. Bila damu ya Yesu hakuna kuitwa mwana wa Mungu. Rabasaika mota rabashanda rabakasa. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, kiini cha maisha ya Mkristo, kiini cha Ukristo, mhimili wa Ukristo, nguzo ya Ukristo, damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Damu ya Yesu ndiyo neema yenyewe. Damu ya Yesu ndiyo neema yenyewe. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ndiyo kiini cha Ukristo. Bila damu ya Yesu hakuna neema.
Bila damu ya Yesu hakuna masamaha ya dhambi. Bila damu ya Yesu hakuna ushindi ulimwengu wa roho wala ulimwengu wa mwili. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Rabasai kamonta rabashanda rabokurabasi. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, inatupa jeuri ulimwengu wa roho. Tunatembea kifua mbele kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Alijidhabihu Yesu, alijitoa sadaka, alitoa maisha yake kwa ajili ya ulimwengu mzima, kwa ajili yangu mimi na wewe. Haijalishi uko vipi leo, haijalishi uko katika mazingira gani, damu ya Yesu inaweza kukubadilisha na kukufanya kiumbe kipya. Damu ya Yesu inaweza kukupa haki kabisa mbele za Mungu. Damu ya Yesu inaweza kukuhesabia haki kabisa endapo ukimuhitaji tu huyu Yesu, ukaihitaji hiyo damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni kitu cha thamani mno, damu ya mwana kondoo. Alijidhabihu Yesu, alijitoa sadaka Yesu kwa ajili ya ulimwengu mzima. Haijalishi unafanya nini leo, tunakuletea habari za damu ya Yesu Kristo inayoweza kubadilisha chochote kwenye maisha yako, inayoweza kuvunja kila aina ya nira kwenye maisha yako, inayoweza kuvunja kila aina ya maagano kwenye maisha yako, inayoweza kubadilisha kila aina ya tabia zisizofaa kwenye maisha yako. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Alimwaga damu Yesu kwa ajili yangu na yako. Alimwaga damu Yesu kwa ajili ya ulimwengu. Usijidharau mwanadamu, ni wa thamani kubwa mno mbele ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Alijitoa sadaka yeye, alipata mateso makali yeye, aliaibika na kudhalilika yeye, akamwaga damu kwa ajili yako wewe, kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Fika mahali thamini damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kubali kumpa Yesu maisha ili yeye akubadilishe, ili yeye akufanye kiumbe kipya, ili yeye akusaidie, kwa sababu ni kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti pekee unaweza kupata wokovu. Nje ya damu ya Yesu hakuna wokovu. Nje ya damu ya Yesu hakuna kumuona Mungu. Nje ya damu ya Yesu hakuna utakatifu. Nje ya damu ya Yesu hakuna kuhesabiwa haki. Nje ya damu ya Yesu hakuna kuitwa mwana wa Mungu. Ni kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti pekee tunapata haki mbele za Mungu. Amen. Tunaenda kuangalia maandiko ambayo tunaenda kuangalia maandiko ambayo yanatusapoti, yanazungumzia kuhusu hiyo damu ya Yesu. Tupo kwenye introduction. Tutaenda kuangalia mambo mengi kuhusu damu ya Yesu. Tutaenda kuangalia upendo mkuu Yesu aliyoupenda mpaka akaamua kufa msalabani kwa ajili yetu. Tutaenda kuangalia nguvu zilizopo katika damu ya Yesu ambayo ndiyo kazi ya damu ya Yesu. Tutaenda kuiangalia kwa kina ili upate kujitambua kama Mkristo. Usife kizembe, usitaabike kizembe, usiaibike kizembe. Yesu Kristo wa Nazareti alimwaga damu yake, alikufa msalabani kwa ajili yangu na yako. Amen. Alikufa msalabani Yesu Kristo kwa ajili yangu na yako ili atufanye tuwe hivi tulivyo. Amen. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti kwa upendo wa ajabu sana. Ni somo gumu sana kwangu kwa sababu huwa linanitafakarisha sana upendo wa Yesu Kristo wa Nazareti. Ni somo gumu sana, lakini atukuzwe Roho Mtakatifu kwa sababu ataenda kunisaidia, ataenda kunifanya ni calm down, kwa sababu you know how much I love Jesus. I love Jesus so much. He's my daddy, my everything. So ninapo discuss vitu kama hivi huwa vinanifanya emotionally na kuwa so different. Lakini atukuzwe Roho Mtakatifu ambaye ataweza kunicontrol. Amen. Luka 22:20. Luka 22:20.
Neno la Mungu linasema, okay, tuanzie 19, 10, 20, okay. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Yesu alimwaga damu kwa ajili yetu sisi. Amen. Yesu ndio damu ya agano jipya kati ya Mungu na mwanadamu. Hili ni agano ambalo halitegemei tena sadaka za wanyama. Yesu alimwaga damu kama sadaka, alijitoa sadaka mwenyewe. Haitegemei tena ili agano jipya damu ya mnyama yoyote, damu ya kingine chochote ipite hapo, ila ni damu ya agano jipya ambayo ni damu ya Yesu Kristo. Yeye Yesu alijitoa sadaka, akamwaga damu, akafa msalabani, akatukomboa. Amen. Ni agano jipya la damu ya agano jipya ya Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Tunaposema agano jipya, maana yake ni kwamba Mungu alikuwa ameweka agano la kwanza la zamani na wanadamu ambalo liliwekwa kwa damu za wanyama, ambayo lilikuwa ni mambo ya mwilini sana. Ndio lile agano ambalo walilifanya wana wa Israeli wakati wa Musa. Alipokuja Yesu akajidhabihu yeye, akaitoa damu yake, damu ya agano jipya, akaimwaga pale Kalvari, likawa agano jingine jipya kati ya Mungu na mwanadamu ambalo limetokea baada ya Yesu kumwaga damu. Yaani agano jipya hili ni kwa damu, kupitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo hakuna damu nyingine tena inayotakikana hapa. Yale mambo ya kale yamepita, agano lile la kale limepita. Tazama limekuja agano jipya ambalo Yesu amemwaga damu yake mwenyewe, amejidhabihu mwenyewe, ameitoa damu yake ya thamani, akaimwaga pale msalabani, akaimwaga pale Kalvari, ili kusudi apate kutupa hilo agano, kutupatanisha mimi na wewe pamoja, tupatanishe kwa Mungu wetu. Amen. Yaani ni damu ya agano jipya ambayo inatupatanisha mwanadamu na Mungu. Hapa haihitaji damu tena ya mnyama, hapa haihitaji damu tena kama ilivyokuwa agano la kale. Amen. Ila agano la kale ilikuwa ni agano la kimwili. Alipoleta Yesu agano jipya, maana yake ni kwamba alilimaliza lile agano la kale, akaliboresha yeye kwa damu yake, damu ya thamani kuu mno, ndo akalifanya agano jipya. Ndio maana hakuna wokovu kwa mwingine yoyote isipokuwa kwa huyu Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna masamaha ya dhambi kwa namna nyingine yoyote isipokuwa kwa hii damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna kumuona Mungu wala kwenda mbinguni kwa namna yoyote pasipokuwa hii damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Damu ya Yesu inatutakasa, damu ya Yesu inatupatanisha na Baba. Damu ya Yesu ndiyo agano jipya ambalo alilitoa Yesu kwa ajili ya kutupatanisha mwanadamu na Mungu. Amen. Yohana 19:34. Yohana 19:34. Yohana 19:34. Lakini askari mmoja alimchoma ubavuni kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Amen. Ufunuo 12:11. Ufunuo 12:11. Ufunuo 12 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, nao akamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambalo hawakupenda maisha yao hata kufa. Nao akamshinda kwa damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Mathayo 26:28. Mathayo 26:28. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Neno la Mungu linasema, kwa maana hii ndio damu yangu ya ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Amen. Marko 22:20. Marko 22:20. Marko 14:24. Marko 14:24. Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Yohana 6:53-56. Yohana 6 mstari wa 53 mpaka 56. Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yake. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Amen. Wakolosai 1:20. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa yeye kuvipatanisha na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Na nyinyi mliokuwa wa kwanza mmefarakanishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa. Amen. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunahesabiwa haki mbele za Mungu wetu, tunapata kupatanishwa na Mungu wetu.